الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا هو تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. عباد الله، nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika kuhusiana juu ya uchamungu ni jambo la thamani mno. Ndio maana Allah azza wa jalla amewahusia uchamungu waliokuwa kabla yetu, kama ambavyo nasi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuhusia uchamungu. Tunayasoma maneno ya Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an kama ushahidi juu ya hili aliposema subhanahu subhanahu, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika tumewahusia waliopewa kitabu kabla yenu, kama ambavyo nanyi kadhalika tumewahusia juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Ibadallah, enyi waja wa Allah, inna Allah azza wa jalla amara ibadahu bi ta'atihi wa ja'ala ahla at-ta'a hum ahla an-najati wal falah. Allah azza wa jalla amewaamuru waja wake wamtii na akawafanya wale wenye kumtii ndio wenye kufaulu fi dunya wal akhirah. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, waman yuti' Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Hakika atakayemtii Allah azza wa jalla na kumtii mtume wa Allah, huyo amefaulu ufaulu uliokuwa mkubwa. Wanahahum 'anil ma'siyah, lakini pia Allah akawakataza waja wake kuyaendea maasiya. Waja'ala ahlaha hum ahla al-khusran al-mubin, na akawafanya wale ambao wanaendea maasiya ndio watu waliokula khasara fi dunya wal akhirah. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, waman ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu 'adhabun muhin. Ayuha almuslimuna ibadallah, imekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi inayosimuliwa na Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, niliwahi kumsikia Mtume alayhi salatu wasalam anasema, kullu ummati muafa illa almujahirin, Umma wangu wote wana sifa ya kusamehewa na wako kwenye uwezekano wa kusamehewa na Allah azza wa jalla, illa almujahirin, isipokuwa wale ambao wanamkosea Allah na kuyatangaza makosa waliomkosea Allah. Wanafanya maasiya alafu wanayatangaza maasiya, wanafanya batil alafu wanaitangaza batili yao. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wa inna min almujahara, na hakika katika yale yanayoingia kwenye kudhihirisha madhambi na maasiya, ayamala arrajulu billayli amala, ni itokee mtu amefanya jambo fulani usiku, amefanya maasiya fulani usiku, amefanya dhambi fulani usiku, thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi, anaamka asubuhi Allah azza wa jalla amemstiri katika ubaya aliyoufanya. Fayaqul, lakini anasema ya fulan, ewe fulani, amiltu albarihata kadha wa kadha, usiku wa jana nimefanya hiki na kile. Anasimulia madhambi na maasi aliyoyafanya. Qal waqad bata yasturuhu rabbuhu, ile hali ameshinda usiku mzima yuko kwenye stara ya Allah azza wa jalla. Fayusbihu yakshifu sitra Allah anhu, lakini pameingia asubuhi anaiondosha stara ya Allah azza wa jalla aliyomstiri ndani ya usiku mzima. Ayuha almuslimuna ibadallah, hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inatueleza ubaya wa maasi na madhambi, lakini miongoni mwa sura zenye ubaya mkubwa zaidi katika madhambi na maasi ni itokee mtu ameteleza kibinadamu akafanya maasi mwanzo mpaka mwisho, Allah azza wa jalla amemstiri, hakumfedhehesha mbele ya macho ya waja, lakini kwa kinywa chake na ulimi wake kawakusanya watu akaanza kuwahadithia, mnajua usiku wa jana nimefanya nini? Hatujui. Nimefanya moja, mbili, tatu. Anahadithia maasiya aliyomkosea Allah azza wa jalla, anahadithia madhambi na ubaya na batil aliyoifanya, ile hali wakati anafanya alikuwa kwenye stara ya Allah azza wa jalla. Afatadhunnu, je, unadhani ayuha alasi, ewe unayemkosea Allah azza wa jalla, afatadhunnu anna Allah ajaza an yakshifa anka sitra, je, unadhani kwamba Allah azza wa jalla alishindwa kukuondoshea ile stara aliyokuwekea? Allah hakushindwa, lakini Allah kwa huruma yake, kwa ukarimu wake, kwa uadilifu wake, umemkosea yeye anakuona, lakini amekustiri waja wake wasikuone. Hivi hali yako ingekuwaje wakati unafanya hayo maadhambi na kuyaendea hayo maasia? Lau Allah azza wa jalla ingeamua kufedheheshe dhambi yako aiweke bayana mbele ya watu, ungekuwa na uso gani wa kuishi na watu? Ungekuwa na uso gani wa kuwatazama watu? Sasa umefanya uliyoyafanya, sataraka Allah, Allah amekustiri. Unaamka asubuhi unasimulia na kuhadithia madhambi uliyoyafanya usiku. Ukiwa ni mtu wa sampuli hii, hakika msamaha wa Allah azza wa jalla uko mbali nawe. Kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote wako kwenye nafasi ya kusamehewa, na inawezekana kusamehewa isipokuwa wale ambao wanayadhihirisha mabaya walioyafanya, ili hali Allah azza wa jalla aniwastiri. Ayuha almuslimuna ibadallah, lidhunubi afat, madhambi yana maafa, lakini dhambi inayodhihirishwa baada ya kuwa imeshafanywa maafa yake ni makubwa zaidi. Wa minha, na miongoni mwa maafa yake, tashji'u nnasi ala irtikabiha. Unaposimulia madhambi uliyoyafanya sirran, ukawasimulia watu, ni kama vile unawahamasisha na wao wafanye hayo madhambi. Wewe unakuwa ni sababu ya kuenea ufisadi na ubaya juu ya mgongo wa ardhi. Wewe unakuwa ni sababu ya watu kufanya madhambi na munkarat ala wajhi al-ard. Na Allah azza wa jalla anatuambia, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kwa hakika wale ambao wanapenda mabaya yaenee kwa waumini, lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, watu wa namna hii wataadhibiwa adhabu kali mno duniani na akhirah. Kupenda kuenea madhambi kwa waumini ni pamoja na wewe kuyatangaza yale madhambi uliyoyafanya.
Allah anakwambia utaadhibiwa adhabu kubwa duniani na akhira. Na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ni kemeo kubwa kwenye hili. Qala alayhi salatu wassalam, man sanna fil islami sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihim shay. Yoyote ambaye ataanzisha jambo baya katika Uislamu, watu wakamuiga, watu wakamfuata, fa alayhi wizruha, atapata madhambi ya yeye kulifanya hilo baya, wa wizru man amila biha min ba'dihi, na madhambi ya wale ambao watalifanyia kazi hilo baya baada yake, min ghairi an yanqusa min awzarihim shay, pamoja na kutambua kwamba hakuna yoyote atakayepunguziwa katika madhambi yake. Wewe muasisi utalipwa ubaya wako, na wale watakaokuiga watalipwa, lakini nawe pia utalipwa kwa wao kufanya, kwa sababu wamejifunza kutoka kwako. Wa min afati almujahara, na miongoni mwa maafa ya kudhihirisha almaasiya, irtifa'u khuluqi alhaya. Hii ni ishara kwamba anayefanya hivyo ameondoshewa kabisa haya. Kama ulifanya ulioyafanya, Allah amekustiri, lakini hujaridhika, pamekucha unawakusanya watu, unawahadithia, jana usiku nilifanya 1 2 3. Aina alhaya? Haya iko wapi? Na kama haya imekuondokea kiasi hicho, maana yake pia imani yako imeyumba kiasi kikubwa. Falimanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha la ilaha illa Allah wa adnaha imaqatu al-adha 'ani at-tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Alhadith. Amesema haya alayhi salatu wassalam, alhaya'u shu'batun min al-iman, kuwa na haya ni sehemu katika imani. Anayekosa haya ameikosa sehemu hiyo ya imani. Na kweli mtu anapokosa haya anaweza akafanya mambo ambayo hayawezi kufanywa na hayawani, hayawezi kufanywa na mnyama. Qala alayhi salatu wassalam, idha lam tastahi faf'al ma shi'ta, kama itafika wakati ukakosa haya, fanya lolote utakalofanya. Haina maana hii ni ruksa ya kufanya unalotaka kufanya, bali hili ni kemeo. Unapokosa haya, fanya utakalofanya, lakini cha mtema kuni utakiona mbele ya Allah azza wa jalla. Wa min afati almujahara, na miongoni mwa maafa ya kudhihirisha almaasiya nuzulu aladhab. Kudhihirisha maasiya ni sababu ya kuteremshiwa adhabu ya Allah azza wa jalla. Kayasema haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja akiwa anaeleza kitu fulani, wailun lilarabi min sharrin qad iqtaraba, ole wao Waarabu kwa shari ambayo imekaribia. Bi Zainab bint Jahsh radhiyallahu ta'ala anha akaelewa kwamba hili ni tangazo kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kwamba huenda umma ukapitia kipindi kigumu mpaka ikawa sababu ya kuangamia. Zainab bint Jahsh radhiyallahu ta'ala anha akamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, anahliku wa fina salihun? Ewe Mtume wa Allah, je, tunaweza kuangamia ile hali miongoni mwetu wapo waja wema? Akasema alayhi salatu wassalam, na'am idha kathura al-khabath, wal khabath adh-dhunub wal ma'asi. Mtume akamwambia Bi Zainab, naam, tunaweza kuangamia pamoja na kuwa miongoni mwetu wapo wema, lakini tutaangamia pale ambapo uovu utakithiri, maasiya yatakithiri, yatakuwa mengi. Miongoni mwa viashiria vya kukithiri kwa uovu ni almujaharatu biha, ni ile kufika wakati watu wakawa wanafanya uovu wazi wazi, wala hawaogopi chochote. Tukifikia hatua hiyo ni sababu ya kuangamizwa na Allah azza wa jalla. Jaa fi musnad al-Imam Ahmad min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, ma dhahara fi qaumin ar-riba waz-zina, haitafika wakati ikadhihiri kwa jamii fulani riba na uzinifu, illa ahallu bi anfusihim iqaba Allah azza wa jalla, isipokuwa kwa hatua hiyo watakuwa wamejihalalishia kuadhibiwa na Allah azza wa jalla. Wa min afati almujahara, na miongoni mwa maafa ya kudhihirisha maasiya na madhambi, annahu sababun liwuqu'i al-amrad al-khatira wal-musta'siya, ni sababu ya kuibuka maradhi ya hatari yasiyojulikana tiba yake. Tupo katika kipindi ambacho maradhi kweli yamekuwa ni mengi mno, na hata utaratibu uliozoeleka huko nyuma kwamba maradhi fulani ya watu fulani haupo tena. Siku za nyuma maradhi yalikuwa yamegawanywa kwamba maradhi haya ya maskini, maradhi haya ya matajiri, maradhi haya ya watoto, haya ya watu wazima, haya ya kina baba, haya ya kina mama. Lakini hivi sasa hilo halipo. Hakuna maradhi ya watoto wala ya wakubwa, watu wote wanaumwa maradhi ya kushangaza, ya kustaajabisha. Inawezekana miongoni mwa sababu ya maradhi hayo ni kule madhambi kufanywa waziwazi. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam kwenye hadithi inayosimuliwa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, alisema mengi, lakini miongoni mwa yale aliyoyasema, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Ikifika wakati watu wanadhihirisha uchafu, madhambi, zinaa, kila ubaya, ikifikia jamii inaishi maisha ya namna hiyo, wanafanya uchafu mpaka wanauweka bayana, wanauweka wazi, illa fasha fihim at-ta'un, kitakachotokea yataenea maradhi ya matumbo, kipindupindu. Wala uja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, na maradhi mengine mbalimbali ambayo hayakuwepo kwa wale waliotangulia kabla yetu. Ndugu zangu katika imani, hali inatisha mno. Hivi sasa tunaishi katika dunia ya sayansi na teknolojia. Vihabarishi vimekuwa vingi mno. Unafanya jambo hivi sasa Tanzania limefika kwenye nchi ya dunia, huyu anajua na yule anajua. Hii ni kheri kama tutaitumia kwenye kheri, lakini ni wangapi maendeleo haya ya kidunia wanayatumia katika kutangaza na kusambaza na kudhihirisha maasiya? Yamkini wakati huo jasiri ni yule ambaye anafanya uovu mbele ya watu wanne, watano, sita, lakini hivi sasa watu wanafanya uovu mbele ya dunia. Inawezekana mtu kafungua TikTok, Instagram, Facebook na mfano wake, anafanya uchafu wake akiwa mubashara, dunia inamtazama na anajibu komenti za watazamaji. Na haya yanafanywa na baadhi ya vijana wa Kiislamu. Hivi kuna kutangaza ubaya kushinda huku ambako tunakuona zama hizi. Kwa nini tusisibiwe na haya majanga aliyoyatabiri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin al-mu'tadin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فاتقوا الله عباد الله واستجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. Ndugu zangu katika iman, sipendi kuchoka kuendelea kuwahusia Bila ya kujisahau mimi mwenyewe juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Unapohusiwa ucha Mungu ni wasia ambao unatakiwa uupokee hata kama upo kwenye kilele cha ucha Mungu. Allah azza wa jalla anamuhusia ucha Mungu yule ambaye ni mcha Mungu zaidi miongoni mwetu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah akamwambia, ya ayuha nabiy ittaqillah wala tuti'il kafirina wal munafiqin, ewe nabii, ewe mtume, mche Allah. Kwa hiyo unapohusiwa ucha Mungu juu yako ni kupokea wasia huo, wala usimtazame kwa jicho la upungufu yule anayekuhusia ucha Mungu, kwamba kaniona nafanya baya gani, kaniona nina kosa gani. Kuhusiwa ucha Mungu sio lazima kosa lako lidhihiri kwa yule ambaye anakuhusia ucha Mungu. Ayuha almuslimuna ibadallah, tumeona maafa ya kudhihirisha maasiya, ya kudhihirisha mabaya. Kwa kuhitimisha, niusie nafsi yangu pamoja nanyi juu ya mambo matatu muhimu sana. Jambo la kwanza, ihdhari alwuqua fil maasi, siku zote kuwa na tahadhari kuyaendea maasiya, yaepuke maasiya, kaa mbali na maasiya. Fa idha btulita bidhalika, lakini Allah akikutahini ukateleza, fala tudhhirha wastatir bisitri llahi alayk. Allah akikutahini ukateleza ukaingia kwenye maasia, usiyatangaze, usiyadhihirishe, baki kwenye stara uliostiriwa na Allah azza wa jalla. Narudia tena huu wasia, yaepuke maasia, kuwa mbali na maasia. Lakini kibinadamu ikitokea umeteleza ukaingia katika maasia, usiyadhihirishe hayo maasia, naendelea kujistiri na stara uliostiriwa na Allah azza wa jalla. Alwasiyatu thaniya, wasia wa pili kwa haraka haraka, almubadaratu bitauba walinabati ila Allah fawra alwuqu'i fi almasiyah, kufanya haraka sana kurudi kwa Allah azza wa jalla, kufanya haraka sana kutubia kwa Allah azza wa jalla pale inapotokea umeteleza. Falmu'minu idha adhnaba astaghfara, kwani hakika mu'mini siku zote ikitokea amefanya madhambi haraka sana anarudi kwa Allah azza wa jalla, anamuomba Allah azza wa jalla maghfira. Wala tamalla min alistighfar likathrati alwuqu'i fi alma'siyah, na wala usichoke kumuomba Allah maghfira na msamaha eti kwa kuwa unateleza sana, unafanya sana maasiya. Usichoke. Jana nilitubia, leo nimekosea, tubia. Asubuhi nilikosea nikatubia, mchana nimekosea, tubia. Mchana nimekosea nikatubia, usiku nimekosea, tubia. Fa inna Allah azza wa jalla fataha abwaba at-tauba, Allah azza wa jalla anaifungua milango ya tauba. Allah anaifungua milango ya tauba usiku, liyatuba musii'un nahar, ili atubie aliyekosea mchana. Anafungua milango ya tauba mchana ili atubie aliyemkosea Allah azza wa jalla usiku. Unapoteleza fanya haraka kutubia kwa Allah azza wa jalla, wala usichoke kutubia kwa wingi wa kumkosea Allah azza wa jalla. Innama at-tauba ala Allah lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alayhim. Tauba ya kweli ni kwa yule ambaye amemkosea Allah lakini kwa haraka akarudi kwa Allah azza wa jalla, akamuomba Allah azza wa jalla msamaha na maghfira. Alwasiyatu thalitha wa biha nakhtimu, wasia watatu ambao ndio tunaohitimisha nao, ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha. Fala tusaffiq ala al-usat, usiwapigie makofi wanamkosea Allah azza wa jalla kwa kuyatangaza makosa yao, kwamba fulani masha Allah star, fulani masha Allah mtu mashuhuri maarufu. Ustaa wake kaupata kwenye nini? Umashuhuri wake kaupata kwenye nini? Kama ni kwenye kudhihirisha maasia, je, huyu anastahiki kupigiwa makofi na kupewa pongezi? Huyu si wa kushabikiwa.
wala kupewa pongezi. Huyu ni wa kunasihiwa, lianna dina mabniyun ala nasiha, kwa sababu dini imejengeka kwenye msingi wa nasaha. Ionye jamii juu ya uchafu huo, lakini pia tumia fursa kutoa nasaha kwa yule ambaye anafanya maasi. Kama anayafanya kwa siri ukayabaini, mpe nasaha kwa siri na mstiri. Fa inna man satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama, atakayemstiri Muislam Allah naye atamstiri siku ya Kiyama. Lakini kama anayafanya madhambi yake shahiri dhahiri mbele ya umma, utahadharishe umma kadhalika kwamba anachofanya fulani si sawa, anamkosea Allah azza wa jalla. Na ukipata fursa mtumie ujumbe wa moja kwa moja, ewe fulani, unachofanya sio sahihi, unachofanya sio sawa. Fa inna an-nasa idha ra'u al-munkara falam yughayyiruhu au shaka an ya'ummahum Allahu bi'iqabi. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunayohitimisha nayo, kwani hakika watu wakiuona munkar wasiukemee, wasiukataze, inakaribia adhabu ya Allah itakapoteremka ikawakusanya wote, aliyefanya na aliyenyamaza, kwa sababu kunyamazia maasia ni ishara juu ya kuridhia, na aliyefanya na yule ambaye hajafanya lakini akaridhia, hawa wanakaribia kuwa sawa katika hukumu. Tunamwomba Allah azza wa jalla aziongoze nafsi zetu, aviongoze vizazi vyetu. Tunamwomba Allah azza wa jalla aturudishe katika haki raddan jamila. Allahumma ihdina wahdi bina wa aslihna wa aslih bina, habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.